Vipi, karibuni tena katika YouTube channel yangu ya Amina Nasibu. Ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza jinsi ya kujaza nywele, kurefusha nywele, kuifanya nywele yako kuwa nzuri na yenye kupendeza. Vitu ambavyo tunatakiwa kuwa navyo siku hii ya leo ni kiazi mviringo, kitunguu maji. Hiki kitunguu maji kinafanya nywele zako kuwa nzuri na zenye kupendeza, pia kinazuia nywele zisikatike. Kitunguu maji kinafanya nywele zako kuanza kushika mzizi wa chini hadi mzizi wa nywele unapokuwa unauchana vizuri zaidi. Pia kiazi mviringo kinafanya nywele zako kuwa nyeusi na zenye kupendeza na kuwa kakamavu na zisizokatika zaidi. Jinsi ya kufanya: chukua kiazi mviringo, menya maganda, katakata vipande vidogo, weka kwenye blender. Baada ya hapo, chukua kitunguu maji chako, kimenye maganda, katakata vipande vidogo, weka katika blender yako. Baada ya hapo, visage vyote kwa pamoja, hakikisha vimelainika. Chukua chujio, chuja maji yake ambayo yatakuwa yana mchanganyiko wa vitu viwili, kiazi mviringo na kitunguu maji. Chuja maji yake. Baada ya hapo, paka kuanzia chini ya nywele. Unaweza ukachukua pamba ukaanza kupaka kuanzia chini ya nywele hadi juu ya nywele. Hakikisha nywele zako zimeenea mchanganyiko huo ambao utakuwa umeuchanganya vizuri na umekaa vizuri katika nywele zako. Baada ya hapo, vaa kofia ya plastiki, kaa ndani ya dakika 45, kisha uoshe nywele yako kwa kutumia shampoo. Baada ya kuosha nywele yako kwa kutumia shampoo, chukua taulo safi, osha nywele yako, kausha nywele yako vizuri kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele. Hakikisha nywele yako inakauka. Kama bado nywele yako haijakauka, usiichane, iache hivyo hivyo pindi itakavyokauka vizuri ndipo uichane na kuipaka mafuta. Nywele yako itakuwa nzuri na yenye kupendeza. Kama utakuwa na muda mrefu, ichane nywele yako, ipake mafuta, ifunge mabutu na uiache. Kesho yake utafanya unavyoweza. Nywele yako itakuwa imenyooka vizuri na imejaa vizuri kabisa. Kuna wengine wanafanya steaming, wanasema, Damina, mbona nywele imejaa sana? Ndo tunachokitaka. Nywele ikishajaa, hata kama nywele yako ni natural, ikishajaa inakuwa ni rahisi kuichana, inakuwa ni rahisi na kuisuka. Unavyokuwa inajaa nywele inarefuka pindi unapokuwa unaisuka nywele za mkono. Fanya hivyo kwa wiki mara mbili au mara tatu. Nywele yako itakuwa nzuri na shupavu, isiyoteteleka, kukatika wala kufanyaje. Hakikisha nywele yako inakuwa nzuri na yenye kupendeza. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu, nawapenda sana. Tuonane katika vipindi vinavyofuata na tuzidi kuelimishana kuhusu nywele. Bye.